Uandishi wa habari ni moja ya taaluma muhimu katika kuhabarisha umma. Uandishi wa habari ni kama daraja linalounganisha serikali, taasisi moja na nyingine, pamoja na wananchi. Katika kuhakikisha hilo linafanikiwa na kufanya uandishi wa habari kuwa moja ya taaluma rasmi, vyuo mbalimbali vilianza kutoa elimu ya uandishi wa habari kama njia mojawapo ya wanafunzi kujifunza namna ya kuwa waandishi bora na wanahabari bora kwa wananchi. Karibu katika makala haya maalum yanayoangazia Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma SJMC iliyopo chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Shule Kuu ya Uandishi wa Habari ilianzishwa mwaka 1975. Wakati huo ilianzishwa na serikali kama Tanzania School of Journalism, ikitoa astashahada ya uandishi wa habari. Kutokana na kuanzishwa kwa vyombo vya habari binafsi nchini, mahitaji ya waandishi wa habari yaliongezeka. Hivyo TSJ ikaunganishwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuanzishwa kwa Taasisi ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma IJMC. Kuanzia mwaka 2003 IJMC ilianza kutoa shahada katika uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma. Mnamo mwaka 2009 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilifanya mabadiliko ambayo yalipelekea kuundwa kwa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma SJMC. Kwa sasa SJMC ipo chini ya uongozi wa Dr. Mona Mwakalinga, na hapa anaeleza malengo pamoja na mafanikio ya SJMC.
Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunawapika vijana, iwe waandishi wa habari, iwe watu ambao wanajihusisha na mawasiliano, kuhakikisha kwamba wakitoka hapa huko wanakokwenda wanaenda kufanya kazi kwa uweledi, ukamilifu, ubunifu na kuwa mabalozi wetu. Kwa maana hiyo lazima wawe wadadisi, lazima wakafanye kazi ili watu watambue kwamba hala, kumbe Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma inatoa vijana walioiva. Hilo ndio lengo letu kubwa kabisa. Mafanikio ya shule yetu hii ni makubwa, ni makubwa sana. Hamna chombo cha habari Tanzania ambacho kipo ambacho hakina watu kutoka shule kuu hii SJMC. Kwa hiyo tunayaona mafanikio makubwa na hatujapata malalamiko kwamba huyu amekuja hapa kwa kweli hajafanya jambo hili, lakini wote wanaenda wanachapa kazi na ndivyo tunavyotaka wafanye, na wanakujaga hapa nyumbani saa nyingine wanarudi na kutushukuru. Kwa hiyo kwa ujumla shule kuu hii ni chachu kwa Tanzania kwa sababu vijana wanaenda kufanya kazi na ni kazi kubwa. Kwa mwandishi wa habari, wewe ndio unayeunganisha jamii. Kwa hiyo usipojua kazi yako, usipoweza kuuliza maswali yanayostahili ili kudadavua kile kilichosemwa, utakuwa hauwasaidii wananchi kuweza kuelewa jambo. Kwa hiyo ni kazi kubwa, lakini ambayo wanafunzi wetu wanaitambua na wanaifanya. Kwa hiyo tunataka waendelee kuwa wadadisi, waendelee kuwa tusemeje, yani wasiokubali kushindwa.
SJMC ina vyumba vya madarasa na mazingira mazuri ya kujisomea ambayo yanamwezesha mwanafunzi kusoma kwa ufasaha.
Kikweli mazingira ya SJMC ni rafiki na niwezeshi kuweza kuwafanya wanafunzi kuweza kusoma kwa utulivu, umakini na maarifa makubwa, kwa sababu maeneo mbalimbali yamefanyiwa marekebisho ikiwemo nje, madarasani, lakini pia tunawakaribisha wanafunzi wote ambao wanataka kujiunga katika tasnia ya uandishi wa habari, mawasiliano kwa umma, lakini mahusiano kwa umma pamoja na matangazo kuweza kujiunga nasi pindi intake itakapofanyika mwezi wa 8.
Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma pia ina chumba cha maktaba iliyosheheni vitabu na mfumo wa internet inayomwezesha mwanafunzi kujisomea, kama anavyoeleza Angelina Liaro, mkutubi katika maktaba ya SJMC.
Shule Kuu ya Uandishi wa Habari ina maktaba ambayo ina uwezo wa kubeba, yani wa kuchukua wanafunzi mpaka 60 kwa wakati mmoja. Lakini mara kwa mara wanafunzi wanakuwa library hasa kipindi cha mitihani, wakiwa na assignment au wakiwa wamepewa kazi nyingine inayohusiana na masomo. Kwa siku wastani wa wanafunzi wanaokuwa library ni 20 mpaka 30, inategemea na kama wana assignment au wana mitihani. Majukumu yangu kama mkutubi hapa kwenye Shule Kuu ya Uandishi wa Habari ni kuhakikisha wanafunzi wanapata kile ambacho wanakihitaji katika library. Kama mwanafunzi anahitaji kupata kitabu, kupata material yoyote online, labda ana assignment, anahitaji labda kupata ufafanuzi labda kitabu gani kitamsaidia, hilo ni jukumu langu mimi kuhakikisha nampatia mwanafunzi material husika kwa kile anachokihitaji. Japo ni ndogo kwa muonekano, lakini imejaa vitabu mbalimbali vya masomo mbalimbali. Kuna masomo ya journalism, public relation, mass comm, vitabu vyote hivyo vinapatikana. Na pia kuna vitabu vingine kama novels, journals, pamphlets. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vinamwezesha mwanafunzi katika masomo yake, vinamsaidia ili kuweza kufanikisha masomo yake katika shule hii kuu ya uandishi wa habari. Maktaba hii ya Shule Kuu ya Uandishi wa Habari ina uhusiano na maktaba kuu iliyoko main campus. Kwa hiyo wanafunzi wa hapa wana uwezo wa kwenda main campus kusoma vitabu mbalimbali, na main campus wana uwezo wa kuja hapa kusoma vitabu mbalimbali.
Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma pia inajumuisha studio ya television, radio pamoja na chumba cha kurushia matangazo ambavyo vyote hivyo vinahusika katika kurusha matangazo.
Ndani ya hichi hapa chumba kinahusika na kurusha matangazo, yaani ni transmission room. Kwa hiyo shughuli zote zinapofanyika za uandaji wa vipindi, kila kitu vikija humu vinarushwa ili mtazamaji aweze kupata kuona. Kwa hiyo hii transmission room imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna sehemu ya kwanza ni kwa ajili ya kurusha vipindi ambavyo vinahusika ni ndani ya transmission. Alafu sehemu ya pili ni matangazo ambayo mtazamaji huko aliko anatakiwa aione. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni inatumika kuwasiliana na TV room pindi mtangazaji anapokuwa kule una communicate naye ili uweze kufanyaje kurusha matangazo yake. Lakini ili matangazo mtazamaji aweze kupata kuyaona, ndio sehemu ya technical inahusika ambayo inawasiliana na mnara ambao unakuwa upo nje kwa ajili ya kurusha matangazo.
Naitwa Albun Mwedadi, ni mtangazaji wa kipindi cha Kiswahili na Ushairi hapa Mlimani Radio, lakini pia ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Shule Kuu ya Uandishi wa Habari hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunatumia radio sisi kama wanafunzi na inatusaidia kwa kiasi kikubwa vile ambavyo tunajifunza darasani kuhakikisha kwamba tunavitenda kiuhalisia. Tofauti na kusingekuwa na radio, tungekuwa tunajifunza nadharia pasina vitendo. Mojawapo ya vitu ambavyo tunajifunza hapa ni namna ya utangazaji, maadili ya utangazaji, lakini pia tunapata tajriba au uzoefu kutoka kwa watu ambao tunawaalika katika vipindi vyetu. Kwa hiyo inatusaidia kwa kiasi kikubwa kujenga maendeleo au future yetu ya baadaye tunapokwenda kwenye vyombo vya habari vingine ambapo tutapata ajira, tutakuwa tunafanya kwa kiwango kikubwa na kwa ustadi mkubwa, kwa sababu hapa tumepikwa kwa kiasi kikubwa na tumeiva kisawasawa.
Pia SJMC inatoa mafunzo ya upigaji picha kwa kutumia kamera za kisasa kabisa.
Eneo la kwanza tunahakikisha kwamba wanaijua kamera, kuifahamu kile kifaa cha kuchukulia picha kwa umahiri, kwa kujifunza na kuifanyia kazi. Lakini pia wanajua namna ya kuzisafisha au kuziprocess. Maana picha ina hatua. Unapochukua tukio, lakini kuna hatua ya pili ya kuiprocess ili iwe katika muonekano unaofaa. Kwa sababu kiutaalamu tunasema kamera sio mara zote huwa inasema ukweli. Kwa hiyo ndio maana tunakuja kwenye kuhariri. Maana ukishachukua unakuja unaihariri ili iwe tayari kwenda kwa mtazamaji au kwa msomaji, kwa jamii. Kwa hiyo maeneo hayo matatu ya ukijua kifaa chenyewe cha kamera na kujua kuiandaa ile picha kwa uhariri, maana Aidha kuiandikia na maelezo ya ziada ya kuendana na habari iliyopo kwenye picha.
SJMC pia ina mazingira mazuri ya kantini na chakula kwa watumishi pamoja na wanafunzi. Na hapa mmoja wa wanafunzi, Sakina Chambulilo, anatupitisha katika mazingira ya kantini hii.
Naitwa Sakina Chambulilo, ni mkemia mkuu wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma. Pia ni mwanafunzi wa uandishi wa habari katika chuo hiki cha Dar es Salaam. Majukumu yangu ni kuhakikisha usalama wa chakula hasa pale kwenye uandaaji, utayarishaji na pia kwenye ulaji. Chakula chetu hapa ni bora, chakula ni kizuri, watu tunakula tunashiba. Na kukaribisha kwa hata wewe unayetaka kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma kwamba tuna kafeteria nzuri.
Mpaka sasa SJMC imekuwa miongoni mwa vyuo bora vya uandishi wa habari Afrika Mashariki katika kutoa waandishi mbalimbali, na hili linadhihirishwa na idadi kubwa ya waandishi na watangazaji wa habari kwenye vyombo mbalimbali vya habari ndani na nje ya Tanzania. SJMC inakaribisha wote kuja kujifunza na kupata maarifa katika ngazi mbalimbali za elimu ya uandishi wa habari ikiwemo astashahada, shahada na shahada ya umahiri katika fani mbalimbali za uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma. Makala haya yameandaliwa na Elika Manyanga kwa usimamizi wa Mlimani TV. Msimulizi wako ni Shakira Mtambo.